Jamani, nadhani kila mmoja anafahamu tukio ambalo lililotokea. Sasa nimeona sio vibaya kama tukikutana kama hivi tukaweza kujadiliana na namna gani jinsi ya kujipanga ili kusudi tupeane maelekezo ambayo kitu gani kinatakiwa kuendelea kufanyika. Kitu kikubwa ambacho nilichokuwa naomba sasa kwa nyinyi migambo, yaani nashindwa kuelewa kwamba kwa nini mpaka tukio linatokea alafu nyinyi ikiwa ndio watu ambao mnafanya doria usiku mnakosa taarifa ambazo zilizopo sahihi mpaka tunakuja kupewa taarifa na wananchi. Sasa hii ni picha mbaya sana kama ofisi, lakini sitaki kuwalaumu sana kwa sababu najua kwamba idadi ni chache na ukiangalia mtaa wetu ni mkubwa, kwa hiyo naamini kabisa kwamba hamwezi mkasambaa sehemu zote ili muweze kuhakikisha ulinzi unakuwa kwa 100%. Lakini tukumbuke kwamba tunaweza tukafanya mema mengi, lakini inapotokea tatizo kama hili tayari kuna imani ambayo inapotea kwa wananchi, wanaona kwamba kuna uzembe ambao tunafanya. Sasa mimi nilichokuwa naomba sisi kama ofisi pamoja na nyie migambo tuhakikishe tunaimarisha ulinzi zaidi ya ulivyokuwa. Sawa sawa. Ili tuweze kukimbizana na hali ambayo wananchi wanaitaka. Tukiachana na hilo, nadhani kila mmoja anafahamu kuhusu hichi kiatu, si ndio? Sasa kila mmoja anajua pia kwamba hii kesi tayari ipo chini ya mikono ya polisi. Lakini hata kama ipo chini ya mikono ya polisi, sisi kama serikali ya mtaa pamoja na sungusungu lazima tuhakikishe tunatoa ushirikiano mkubwa kwa polisi wetu ili kusudi waweze kubaini mtuhumiwa ni nani. Sasa nilikuwa naomba kila mmoja afanye chini juu kuweza kupeleleza tuweze kumgundua mwenye hichi kiatu ni nani. Tukishampata inawezekana ikawa ni moja ya sisi kuweza kupata sababu za kujua kwamba hiki kiatu kinahusika na tukio au la. Sasa katika taarifa zote ambazo nilizozitoa niliona sio vema kama nitaamua kutoa niyo taarifa hichi kiatu, tunaweza tukamuingiza mtu kwenye matatizo kumbe akawa hahusiki na tatizo lenyewe. Kwa hiyo hebu tuisaidie polisi kufanya upelelezi kwa sababu wanatuamini na nyinyi mpaka kupata nafasi hiyo maana yake mnaaminika na mnajulikana kabisa kwamba ni wafanyakazi ambao mnaweza mkalitenda hili jambo kuhakikisha kwamba polisi wanapata ushirikiano. Sisi tunaona vizuri? Rai yangu tuongeze juhudi, tushirikiane, tuhakikishe tunaweza kuipa polisi nguvu kubwa mpaka tuweze kumbaini muhusika ni nani. Kuna jambo ambalo nilikuwa nimelisahau. Mkuu wa kituo alinipigia simu akaniambia kwamba inahitajika niende kule kituoni. Sijajua kuna maelezo gani ambayo anataka kunipa, lakini nafikiri itakuwa ni namna tu ya kesi ambayo ilivyotokea. Sasa mimi nilikuwa naomba kwamba nitakapotoka kule, nitakapopata taarifa, kama itakuwa ni taarifa ya maelekezo namna gani ambayo nitakiwa kufanya, basi tutapeana taarifa, tutakuja ili tupeane maelekezo. Nilikuwa naomba kila mmoja anapoondoka hapa aondoke kichwani na ile wazo kwamba kuna kitu kinahitajika kufanyika. Sisi tunaona vizuri? Basi naombeni kila mmoja aondoke katika sehemu yake ya majukumu, lakini ondokeni na rai ya kwamba kuna kazi nzito ipo juu yenu. Basi naomba kila mmoja ndio majukumu.
Yaani mimi nakwambia leo inanipa hatari. Na sijui kama nitakula leo wewe pika. Maana
Hata mimi mwenzio, yaani nimesikitika kweli.
watu makatili sana. Sasa kaka mdogo tu jamani, sio hata mtoto
Nimeshangaa hata mimi. Na kwa nini mpaka wanafanya vile kwanza?
Mimi nitalala saa 2 tu siku hizi.
Yaani mimi nilivyoona mpaka mwenzio nimeshtuka ya Mungu. Yaani nimeshtuka kabisa. Naona mpaka sasa tumechelewa hata kupika.
Eh bwana. Kwa mpaka sasa hivi yani haisemi mmeshindwa kupika ugali au sio? Na wakati mnajua kabisa kwenye mazingira watu wakitoka huko wakirudi lazima wasikie njaa. Kwa sasa mimi nakula nini?
Sasa hivi
Kwa hiyo mimi niusubirie moto au nisubirie chakula?
Hapana kaka. Tumechelewa, tulikuwa kule bondeni. Kuna tukio kwa mtu amekufa. Kwa hiyo tulichelewa kule, tulikuwa tunaangalia ile yule mtu aliyokufa kaka.
Kwa hiyo mtu aliyokufa amekuwa bora kuliko kunipikia mimi ugali, si ndio?
Hapana. Sasa hivi tunapika hapa tunakula, ila huyo mtu anasikitisha, hata wewe ungemuona.
Ungeona huruma sana.
Anasikitisha nini bwana, unanipiga makelele bwana, mimi sielewi tunafanyaje sasa? Basi sawa, sema nini sasa sister? Sikiliza sasa. Umemwona huyo mshamba huyo hapa huyo? Asubuhi tuna mapema nimemwamkia. Uso wa mbuzi kibao mpani, nikamfuata nikamwambiaje? Nikamwambia tunafanyaje? Alichoniambia yeye kaniambiaje huu mwezi wa mwisho. Si umeshanielewa? Kaniambia huu hapa huu mwezi wa mwisho, ikiwezekana nifanyaje? Niwe na subira. Nikamwambia baridi, mimi nikafanyaje? Nikacheza. Ila sasa akili niloipata ni akili niloipata mimi mwanaume mwenye fikra zangu, mwanaume niliyetimia katika kufanya maamuzi, au sio? Nilichoamua mimi nikaamua kitu hiki, nikaamua kitu kimoja. Hiyo hela hiyo ni mara 10 mdogo wangu nimpeleke chuo, yani akasome chuo cha VETA, yani akasome. Alafu mazingira chenji zangu nyingine, na wewe hapo sikuna banka nilikwambia ulipigilia lile banka, si unalikumbuka lile banka lililokupa ulipigilia lile?
Nalikumbuka.
Lile pale banka lile, na hayo mazingira vichenji vingine hivyo nitakavyoenda kuchukua, au sio? Nitakupa wewe sasa, ikiwezekana tufungue biashara ya mama ntilie. Sio umeshanielewa?
Sawa sawa, nishakuelewa.
Ah? Ndio hivyo. Umeshanielewa hapo vizuri. Kwa hiyo wewe nitakufungulia biashara ya mama ntilie, huyu hapa atakuwa anaenda wapi? Anaenda chuo kama kawaida. Ili mradi tutatue ya matatizo ya wapi? Matatizo ya hapa nyumbani yanayofanyaje? Yanayotuzunguka. Si umeshanielewa hapo vizuri? Kwa hiyo mazingira ya kumeli kumeli ile kudoshonga doshonga namna gani vipi?
Nakuelewa.
Hivyo yani inakuwa kibampani. Pigeni kwanza kelele kwa kaka yake. Huyo. Ndio kama hivyo sasa. Au sio? Mimi nawapenda nyinyi kwa sababu gani? Watu kiboko. I love you. Wewe.
Yaani utafanya vizuri sana.
Ugali bwana, fanyeni mpango bwana, tuondoke bwana.
Sawa Saidi.
Habari yako? Kiatu kingine kiko wapi? Nauliza kiatu kingine kiko wapi? Ni kipi ambacho mnakificha mnashindwa kunieleza ukweli? Kihifadhi.
Vipi kamanda?
Poa, inakuwaje?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Vipi ushahama nini? Naona mitaa kati hapo.
Ah. Hapo siko shemeji yako mama tule naenda kumcheki on time.
Sasa nimepigiwa simu na mwenyekiti mara moja. Kwa nifika hapo simu.
Haina namba pressure.
Haina noma.
Hello. Safi, uko wapi? Basi njoo ofisini mara moja. Na jitahidi kuwahi.
Mwenyekiti, umerudi? Habari za huko?
Safi, kwema.
Kwema.
Kiatu ambacho nilichokiacha hapo kiko wapi?
Mwenyekiti, sisi tulivyotoka kwenda kupata chakula kiatu tulikiacha hapa juu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kiatu sasa hivi kimekuwa kina miguu kuweza kujitembeza?
Hapana, sina maana hiyo.
Na kipindi mnatoka hapa mmemwacha nani ofisini?
Hatukumwacha mtu, tulitoka wote kwa pamoja.
Sasa hili tatizo, kwa sababu taarifa zilizopo ni kwamba tayari kule kituoni wanafahamu kuhusu swala la kiatu. Sasa sielewi ni nani ambaye alichukua hizi taarifa na kupeleka kituoni, na maagizo yaliyopo kwa mkuu wa kituo kwamba wanahitajika kile kiatu nikipeleke. Tunafanya nini ikiwa kiatu hakionekani? Eh?
Kweli hilo tatizo.
Hebu naomba unisikilize. Hebu naomba uwape taarifa migambo wote waje tuzungumze swala.
Sawa. Wewe ni wafuate au ni
Ndio ninachomaanisha kwamba sasa hivi migambo ipatikane wote.
Patricia, kwa nini mnanificha?
Kuna kitu gani hapa kati mpaka kinasababisha nyinyi mnifiche mimi hili swala? Tina, hata wewe pia. Hamuoni hivi ambavyo mnavyonificha nyinyi kwamba yakitokea matatizo na mimi naweza nikaingia katika matatizo? Na mbona mimi najitoa kwa ajili yenu? Au mnaona kwamba mimi najipendekeza, si ndio? Sasa kwa nini mnifiche? Hamuoni kama nyinyi mkipata matatizo hata mimi pia naweza kanigharimu? Sasa nataka kujua kitu kimoja. Hiki kiatu kule kilifikaje?
Kuna jambo ambalo linasikitisha sana. Sasa sijaelewa kwamba inakuwaje. Hivi mjumbe, una taarifa aina yoyote ile namna kiatu kilivyotoka hapo ofisini?
Mkuu, sisi hapa baada ya wewe kutoka, sisi tulitoka kwenda kutafuta chai. Baada ya kwenda kutafuta chai, ulipompigia yule pale simu, alinipa mimi taarifa, lakini huko ofisini hatukumwacha mtu yoyote. Kwa hiyo hatukujua kilichoendelea huku nyuma.
Sasa kama na nyinyi hamwezi kufahamu hichi kiatu kilipotea vipi, unafikiri mwisho wa siku tunamalizaje hili tatizo? Kwanza hawa wako wapi? Ni kwamba ndio kawaida. Maana mpaka sasa wako wamefikia wapi?
Wameniambia wanakuja.
Hili swala unajua litakuwa tatizo.
Kweli.
Litakuwa tatizo, na siku zote ninasema hapo kwenye kikao cha awali tumetoka kabisa, inahitajika umakini wa ufanyaji kazi. Sasa inafikia kipindi mpaka leo tunapoteza na kidhibiti ofisini. Ni uzembe gani tunaonyesha sasa? Ni uzembe gani ambao tunauonyesha? Ah, afadhali imefika. Cheketu.
Yes, mkuu.
Taulo. Mnaweza mkanieleza ni nani ambaye amechukua kiatu ofisini?
Kiatu?
Namaanisha kiatu kile cha kidhibiti ambacho kabla ya kikao tulikuwa tumekiweka hapo na tulikuwa tunazungumza kilikuwa hapo.
Hapana, mimi sijachukua kiatu.
Sasa kama kila mtu hafahamu kiatu kimeondoka vipi, hichi kiatu manake kimejitoa ndani. Sasa sikilizeni. Kiufupi ni kwamba mpaka dakika hii kuna taarifa kituo cha polisi kwamba sisi hapa ofisini tuna kiatu kama sehemu ya kidhibiti kilichokutwa sehemu ya tukio. Na ndio maana nakumbuka mkuu wa kituo alinipigia simu akanihitaji, alikuwa anataka maelezo juu ya hicho kiatu. Leo na nimemthibitisha kwamba kiatu tunacho. Sasa mnafikiri kwamba mimi nitapeleka taarifa gani kule kituoni kuhusu swala la hichi kiatu kilichopotea, ikiwa tayari kituoni wanajua kwamba kuna kiatu hapa tunacho kidhibiti? Hebu naombeni mwache masiala. Nahitaji nipate kiatu.
Mtu wa mwisho kumuona anaingia hapa ndani alikuwa ni Mkango, lakini sina uhakika kama atakuwa ndio amechukua.
Mkango ndo alikuwa mtu wa mwisho kuingia ofisini hapa. Na
Mwenyekiti, Mkango nimekutana naye. Ana haraka haraka sana. Alafu kama ana wasiwasi wasiwasi hivi. Kumhoji kulikoni? Kaniambia kwamba anaenda kwa mke wake, sijui mchumba wake, sijui.
Ni nani ambaye anafahamu huyo mchumba wake anapopatikana?
Kanielekeza anapoishi.
Sasa sitaki kumwekea mashaka moja kwa moja kuhusu swala la hichi kiatu kama kachukua yeye, kwa sababu ni kwamba ameingia ndani tu lakini hajaonekana ameshika kiatu. Naombeni muweze kuondoka hapa. Mwende mpaka hapo wapeleke. Lakini nendeni kwa tahadhari na kwa umakini ili muweze kujua, inawezekana mkapata dondoo ya kuhusu hichi kiatu.
Sawa. Lakini mwenyekiti, kumbuka wenzetu hawapo. Somoe na Mabwege wameenda kule kwenye ile swala la uzagongo.
Sikiliza, sikiliza. Naomba wapigiwe simu waachane na tukio mara moja. Wapigie simu, hakikisheni mondoka nao kule kwanza kufuatilia hili swala. Sawa. Si ni vizuri? Naombeni muondoke. Hakikisheni mnafanya hilo jukumu haraka iwezekanavyo. Kabla siku haijaisha nipate taarifa. Mnaona madhara ya kutoka ofisini? Mko watu wawili, palikuwa hakuna sababu nyewe kuondoka. Kwa nini mtu mmoja asingetoka kwenda kufuata chai? Jamani, naombeni hili swala sijirudie. Tutazidi kujiweka katika wakati mgumu. Leo kitu kimepotea tunasemaje ofisini?
Kweli ni uzembe wetu. Ni uzembe wetu viongozi.
Unajua jana usiku.
Oh, basi niacheni mimi, simekubali kwenda bwana. Oh, niacheni mimi naenda bwana. Kwani tatizo nini? Wewe naenda basi niacheni bwana. Oh, niacheni bwana. Ah.
Najua kesi zingine kama hizi sio lazima mpaka mimi niwepo ndipo kuzungumza. Kuna baadhi ya kesi natakia mnakaa mnawasikiliza mnamalizana wenyewe, hasa hususan ukiangalia ni mwanamke, mnashindaje kuongea naye?
Ni vizuri tukimsikiliza wote kwa pamoja.
Una shida gani?
Ilikuwa jana usiku kwenye mida kama ya saa 5.
Subiri kidogo. Mkango.
Naam mkuu.
Unajua katika askari ambao nilikuwa na waamini, waadilifu na wafanyakazi, wewe ulikuwa namba moja. Lakini nashindwa kuamini hisia zangu kwa hichi ambacho ninachokiona. Hebu naomba uniambie, kuna uhusiano gani kati ya hivyo viatu na tukio lililotokea jana usiku?
Sawa mkuu, mimi naweza nikakwambia. Kwanza mimi naomba uendelee kuzidi kuniamini zaidi. Lakini pia katika ukichukua hicho kiatu mimi nilikuwa nipo ndani ya kazi. Huyu unayemwona hapa mimi ni mpenzi wangu na nina malengo naye sana. Kwa hiyo nilikichukua hicho kiatu ili kwenda kupeleleza na kujua undani wa hicho kiatu. Lakini hakuna kitu chochote ambacho nilichokifahamu.
Hivi taratibu za kazi zetu unaruhusiwa kufanya kazi kwa amri yako bila taarifa ofisini? Na kwa nini jukumu ulivyo peke yako bila kushirikishana na askari wenzako?
Hapo nimekosea mkuu, ni makosa. Lakini pia naweza nikasema kwamba nilikuwa natetea mapenzi yangu. Kwa sababu kama binti angeweza kuingia katika matatizo, hata mimi nisingeweza kuwa katika ufanisi wa kazi na ningeathirika kiakili pia. Ndio maana nilifanya hivyo.
Sawa. Hebu tuambie ni kipi ambacho umechokipata mpaka sasa hivi, una taarifa zipi kuhusu kiatu na huyo mpenzi wako?
Kipindi ambacho nilichukua na jaribu kumpeleleza ilikuwa ni kama dakika moja tu. Alipotaka kunieleza basi na kikundi cha maaskari wenzangu waliingia, kwa hiyo sikuweza kupata jibu endelevu. Moja kwa moja walikuja wakanichukua kama mtuhumiwa, ndo nimefika hapa.
Ni yupi ambaye ni mpenzi wako kati ya mabinti wawili?
Ni yule kule mwisho anaitwa Patricia.
Binti, naomba uniambie ukweli tu, na ukweli wako ndio utakao kuponya. Na hii ni kwa sababu tu kwamba tayari wewe ni miongoni mwa watu ambao tunaweza tukasema ni kama ofisi, kwa sababu tayari wewe ni mwanamke wa askari. Sasa inawezekana huyu kuwa askari ikakufeva wewe kupata nafuu kama tu utasema ukweli. Tunaomba utuambie ukweli. Unafahamu nini kuhusu tukio la mauaji yaliyotokea jana usiku mpaka hatua ya kiatu chako kupatikana maeneo yale? Kuna kitu gani unafahamu?
Ilikuwa ni jana usiku.
Vipi? Aliyeko ndani ni nani?
Ndani? Mbona sijaasha mtu ndani?
Nimemkuta mtu tena yuko hoi sana.
Brown.
Dada, unamjua?
Ndio, namjua.
Sasa kimemkuta nini?
Sijui. Sasa mbona kama hapumui?
Mimi nimemwacha alikiwa anapumua huyu. Ila alikuwa kwenye hali mbaya sana. Dada, sasa tunafanyaje?
Yaani mimi akili yangu imevurugwa, nimechoka.
Sasa dada, unaposema umevurugwa unakosea. Ili hali wewe ndo mkubwa.
Ngoja, mimi nimepata wazo. Tukautupe.
Tukautupe?
Ndio, hii ni kesi. Yaani hata wakimkuta hapa watu, yaani ile kuamini kuwa alikuja kafia hapa. Yaani bora tukatupe tuondoe ushahidi. Wewe nisikilize mimi, niamini, tukautupe. Siri yangu siri yako, mtu atakayejua. Unafikiri tutafanyaje?
Hapo.
Piga magoti hapo.
Natoka wapi sasa hivi? Jibu haraka.
Tunaondoka kwenye mziki. Ndio usiku huu.
Au ndio vichangodo wenyewe nyinyi? Ha? Tunaongea na wewe. Nyinyi mnakaa wapi?
Tunakaa hapo kwa mziki mbogo.
Napajua hapo.
Tupelekeni basi.
Sio rahisi rahisi kama hivyo. Luka kichula chula. Luka.
Luka kichula.
Luka.
Luka kichula haraka.
Twende.
Wewe. Luka kichula.
Changamka wewe.
Fanya haraka, angalia mwenzio kwa. Twende. Muziki mnaweza.
Ndo hapo.
Ingia ndani.
Binti, sio kwamba labda tunakudharau kutokukusikiliza. Hili tatizo ni kubwa kuliko la kwako. Hebu naomba utupe nafasi kwanza tuzungumze na hawa, tutakusikiliza. Sawa?
Kumbe aliyekufa ndo Brown.
Kwani wewe na Brown mnafahamiana?
Ni mchumba wangu, nilikuwa naishi naye.
Hebu tafadhali, hebu naomba kwanza, hebu punguza kwanza kulia. Hebu tunaomba tupe maelezo vizuri. Sasa kama ulikuwa unaishi naye, imekuwaje anakuja kupata tukio hili la mauaji?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ile Amina kwa ukali. Unajua kuna vitu vingine havihitaji hata utoe ukali. Ni jambo tu la kukaa kuelewana, basi likaa limeisha. Kwani tatizo nini?
Ongea shida yako mimi niondoke.
Basi sawa. Shida yangu mimi kitu kimoja tu kutoka kwako. Wewe mwenyewe unafahamu mazingira mimi jinsi gani nilivyokuwa nakufa vimali vyangu na kukuzingatia mchizi. Uongo kweli? Wewe niambie uongo kweli?
Usitaki kukumbuka mambo ya nyuma. Usitake kukumbuka mambo ya nyuma. Umenielewa?
Kwa hiyo ina maana kama hutaki kukumbuka mambo ya nyuma, ina maana na mimi umenisahau, si ndo maana yake?
Mimi nimekusahau muda mrefu tu. Na sina mpango wa sina mpango kabisa wa kukukumbuka wewe.
Una mpango wa kunikumbuka mimi kweli mama watoto? Sasa nisikilize, ngoja basi. Ngoja labda unajua unatumia ukali, tatizo lako wewe ndo hapo. Na ndo hicho hicho tulichogombana kwa sababu wewe mkali, hutaki kuambiwa ukweli na ukiambiwa ukweli wewe unachukia. Umeshanielewa? Sasa nisikilize. Mimi najua wewe mazingira yangu upendi kuniona hivi nini, hata mimi mwenyewe sipendi, sema ndo kwa sababu maisha na vipindi nilivyokuwa nakupa wewe unashindwa kuzingatia. Okay. Fanya hivyo basi. Kutokana na nini? Mimi nikirudiana na wewe mara ya pili kila kitu naacha na kuwa swala tano. Allahu Akbar, saa 11 nimeamka, Mungu nastendia swala.
Ikifika saa 2 na stendia swala. Ikifika saa 7 usiseme vile vile na stendia swala. Yaani ina maana nakusikiliza wewe, nakusikiliza wewe kwa sababu mimi mwenyewe naamini dira yangu nitapoteza bila wewe.
Aliyekwambia mlamba asali analamba siku moja nani? Mpaka useme oh, nitabadilika, nitaswali swala tano. Mlamba asali alambi siku moja upo? Nimeshakukataa, nimekwambia sikutaki tena. Mimi sasa hivi nina maisha yangu.
Nisikilize. Kwanza unapoongea ujue kwanza unaongea na nani. Wewe vipi wewe? Yaani mimi ninavyokaa ninavyokuelekeza jambo taratibu na nichukulia mimi simple na nichukulia oya oya, au sio? Hasa usichokielewa wewe ni kitu kimoja. Muuni siku zote katika maisha akipenda anapenda kweli. Muuni akizingatia, muuni anazingatia kweli. Umeshanielewa? Mimi naongea kwa uchungu kwa sababu wewe mwenyewe unajua mazingira gani ninavyokukubali ndani ya moyo wangu. Nasema true. Yaani wewe you are better. You are everything. I believe you. Ya, niongee nini?
Kama unanikubali mimi sikukubali, nishakwambia sikutaki. Achana na mimi, mimi sasa hivi nina maisha yangu, nina mwanaume wangu sasa hivi. Au unataka kuniharibia ugali wangu bwana? Wewe vipi?
Kwa hiyo umeniacha mimi, umeenda kumfuata mshamba fulani hivi ambaye hana jina, hana chochote katika mtaa huu na sio kontawa na sio mazingira ambayo yeye anafahamu, kwa maana mshamba mmoja tu kwa ajili ya kwangu mimi umeamua kuniacha, si ndio?
Ulikuwa unanichukulia unaniweza sana, labda siwezi kupata mwanaume mwingine. Eh?
Sasa nisikilize, sawa? Mimi najua. Ila wewe kwenye mazingira, wewe hapo kwenye mazingira, yani wewe utakubali. Alafu wewe mshamba tu miongoni mwa washamba, wewe mwenyewe mshamba. Yaani wewe utakubali. Si umenikataa mimi, umenichukulia mimi mazingira yangu oya oya, yani umenichukulia simple, umeamua kwenda kutembea na yule mshamba, si ndio? Nakwambiaje? RIP. RIP forever. You will ever. Yaani utanikumbuka milele, utanikumbuka. Na katika maisha yangu mimi sitakubali nianze kuangalia mazingira yani hivi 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 simple. Wewe utakubali? Yaani mimi unanichukulia mshamba, unajua kabisa kwenye mazingira mimi jinsi gani muuni na kufa mali na kuzingatia wewe. Alafu unanichukulia hoya simple simple, si ndio? RIP. Haikatai, yani haipingwi, daily haipingwi.
Ilikuwa jana usiku kwenye mida ya saa 5:30.
Wewe mimi ndo Shakani Press Love.
Unamfahamu Kisoda?
Ndio nafahamu.
Sasa nisikilize. Naomba pitia wagambo wote fike sehemu husika anapopatikana Kisoda. Nahitaji nimuone hapa. Hakikisha natekeleza hilo ndani ya muda.
Sawa.
Binti, pole sana. Lakini naomba una subira, kila kitu kitakwenda sawa. Sawa?
Poa vipi wanangu, mbona kama hivyo?
Tulia. Kuweni na amani, sisi hatujakufuata wewe. Sawa? Yupo tulimfuata sisi, tumemfuata mtu wetu hapa.
Poa, sema hata hivyo mnarusha, unajua kwenye mazingira ukamu kuingia kama hivyo wanangu, mtajaza nzi hapa.
Sawa, sisi hatujakufuata wewe, tulia. Mtu wetu sisi mwenyewe anajijua, tumemfuata mtu wetu. Wewe tulia, fanya biashara zako, kuweni na amani, fanyeni stare zenu. Sawa?
Basi hatutaki mapepe hapa. Poa, mtume wenu nani?
Mtume huyu hapo huyo.
Wewe mtumiwa nani? Wewe mtumiwa mimi wewe unanijua wewe? Wewe vipi? Wewe usinishike.
Samahani, samahani.
Usinishike kwanza. Kwa mpole.
Samahani, samahani. Hii kilikuwa hapa.
Wewe usinishike kwanza. Afu mwenyewe una askari gani? Wewe askari mchumba tu.
Samahani, kuna habari ambazo nimezipata kwamba kaka yetu Kisoda amekamatwa na ameletwa hapa.
Ni kweli kama mlivyosikia, na hivi tunavyoongea hapa yupo kituoni.
Ni sawa. Amekamatwa ana kosa gani?
Anashutumiwa kwa makosa ya kijinai, na hata hivyo tunavyoongea yupo kituo cha polisi. Kwa hiyo mkitaka maelezo zaidi muende kituo cha polisi. Hata mwenyekiti pia yupo huko kituoni.
Samahani, naomba kujua kwamba yupo kituo gani hapo?
Yupo Maturubai Mbagala. Kwa mnaweza mkaenda.
Okay, sawa, asante.
Asante sana.